Ya kuapisha hiyo Ruto.
Eh.
Hapo tulikuwa hapo na nyanya yangu.
Wewe na nyanyako, hiyo ni shauri yako.
Na nyanya yangu. Ruto akapita hapo akasalimia watu.
Eh.
Sasa unajua nyanya yangu akaniambia ati Nairobi imeharibika mpaka Ruto anatafuta parking.
Akakwambia nini? Ala, unaona mimi nakumbuka nilikuwa nursery, nilikuwa naenda class 1.
Eh? Eh. Eh.
Nilienda interview.
Eh.
Nakumbuka swali la kwanza mwalimu kuniuliza, aliniuliza, hebu nikuulize, uko na mandazi sita, unakula moja, ungebakisha mangapi?
Aha. Eh. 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 Eh.
Nikamwambia mwalimu, mimi nikiwa na chai siwezi bakisha hata moja.
Eh. Eh. Wewe uliweza sana.
Eh?
Nakwambia hii Kenya imeharibika, kila kitu ni corruption.
Eh. Corruption, corruption.
Bila connection hata accident huwezi pata bro.
Mpaka accident, unaona mimi Ruto.
Eh?
Unajua mbona Ruto alishinda kura?
Eh.
Ruto alishinda kura kwa sababu kila kitu kilikuwa kinamshabikia, yaani kinamkampenia, hata pikipiki zenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Unaona pikipiki inakuanga na migurumo mingapi?
Mbili.
Mbili. Moja inasemanga rrrr, ingine to, sema rrrr, to, rrrr, to.
Eh.
Sasa unaona alishinda.
Unaona mambo yangu?
Eh.
Mimi mama yangu alikuwa amenibeba siku nyingine mbaya sana.
Eh.
Nikitoka shule, aniambia hata shule huogagi.
Eh. Ala?
Sasa siku moja nikamuuliza madhe, yaani wanangu wanakujaga nyumbani na roho safi?
Eh. Na roho safi. Unaona mimi nilikuwa nimetulia kwa nyumba tu hivi.
Eh.
Jamaa akakuja anauza paka.
Eh.
Jamaa akakuja akaniambia anauza paka.
Eh.
Nikamwambia mimi siwezi nunua paka, juu kwangu hakuna panya.
Eh. Eh.
Akaniambia fanya hivi, wewe nunua paka nitakuletea panya jioni.
Eh. Eh. Unaona mimi primary nilikuwa naruka high jump sana.
Eh. Ala, ndio maana hata eh
Nilikuwa naruka mpaka huko juu. Kukuja huku high school hakuna kazi ya kuruka, hakuna high jump.
eh
Kazi niko nayo ni kuruka mandeni tu.
hata mimi siwezi kuopesha hata ukifanya nini. Unaona mimi nakumbuka siku moja nilikuwa naoga kwa nyumba.
Eh. Eh. Eh.
Vile nilikuwa naoga nikaacha TV ikiwaka, nikaingia kwa nyumba kuoga.
Eh.
So kukakaa dakika 2 TV ikazima. Ai, si nikaenda kuangalia nini happen.
Eh. Eh.
Kukuja nikapata jamaa ameng'oa TV na amekimbia nayo. Sasa ikabidi nimfukuze.
Aha.
So vile nilikimbia, jamaa akafika mahali akasimama hivi.
Aha. Eh.
Huyo jamaa alikuwa mkubwa, hata tulikuwa watu 20.
Eh.
Hatungepea huyo jamaa.
Eh.
So mimi nikaona huyo jamaa nikamwambia, bro, mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa nakwambia umesahau remote na hii TV huwezi function bila remote.
Eh. Eh. Ai, wewe jamaa wewe unaonekana uliweza sana.
Eh?
Hii ni kwa wazazi.
Eh.
Hakuna maana ya kupeleka mtoto akasomea Nanyuki na akosa kupata B.
Eh. Mbi.
B plain.
Hiyo hawezi elewa.
Hawezi elewa haraka.
Unaona? Wewe ukiwa kijana, ukipea mtoto, wewe kijana upende pesa, mamake hawezi muuliza mtoto wangu ulitoa hizi pesa wapi?
Eh. Eh. Eh.
Lakini umpee mimba, wallahi utatafuta na CID.
Eh.
Eh.
Unaona MCA akigonjeka, mtu anapeleka wapi na bibi yake kwenye ametoka?
Eh. Eh. Hebu nikuulize, wewe ungekula samaki ungekunywa maji? Eh.
Mimi na ikibu inaweza kuvuka mtu.
Ai, inaweza kuvuka. Oh, ni sawa bro, mzee kunywa. Unaona, nakumbuka nilienda Tao, Meru Town.
Eh.
Vile nilifika Tao, nikaona jamaa mmoja tunasoma na yeye.
Eh. Eh.
Huyo jamaa kuniona alikuwa anachoma mahindi.
Eh.
Kuniona, ai jamaa akatoroka.
Eh.
Si ati nilikuwa na ubaya, alikuwa anafikiria niko na pesa ndio maana alinitoroka.
Eh. Eh.
Nilikuwa nimekuja kumuuzia makaa. Hiyo chwani ilienda hivyo bro.
Nakwambia hii Kenya ni ngumu.
Eh.
Wanafunzi wameharibika.
Eh.
Unapata mwanafunzi anachagua mwalimu katika gari kake ni kadogo sana.
Eh. Ala. Eh. Eh.
Zingine zikienda petrol station kwanza ile windscreen.
Eh.
Katika kanafanya hivi.
Ala, unaona mimi? Wewe ukiwa kijana, uko na ndemu moja, wawili, watatu, wanne, watano na bado hujaoa, jua wewe huna roho, ni memory card itikia tu bro.
Eh. Eh. Eh.